Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Nilipokuwa rohoni mwake Mungu, nilipokuwa rohoni mwake Mungu, nilipata kumuona Baba Mungu. Kwa rehema anasema, o Nabii Isaya.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Wengi wameitwa. Mama, baba yangu, niacheni niende nichaguliwe, oni ingie. Kaka, dada yangu, niacheni niende nichaguliwe, oni ingie. Nilipokuwa gizani nilipata, nilipokuwa gizani nilipata wito wake Bwana Yesu wa wokovu, akaniokoa mimi, Paulo asema.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Wengi wameitwa, wachaguliwa,
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
wengi wameitwa. Wengi kanisani hawajui uchaguzi waendelea juu mbinguni. Wengi kanisani hawajui uchaguzi waendelea juu mbinguni. Nawe usisite site, usikawie. Nawe usisite site, usikawie. Yesu anagonga gonga mlangoni, umkaribishe ndani aishi nawe.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Wengi wameitwa,
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa, o waingie.
Mchungaji Steven Swita, katibu wetu mkuu wa conference hii, kwa maneno mazuri ya ukaribisho. Asante Mchungaji Elias Kasika kwa kutambulisha tuko wapi kama Northern Tanzania Union katika swala hili la OYIM, na ninashukuru sana kwa wakurugenzi wote ambao wako hapa wamefanya sehemu yao kubeba hili jambo liende mpaka lifike kule linakostahili kuwepo. Kushukuru sana Mwalimu Manyonyi kwa kulihamasisha hili katika conference yetu hii ya South Nyanza.
Pastor Manema, asante kwa kulihamasisha hili huko kwenye ukanda wa dhahabu. Asante sana Pastor Mnyindo kwa kule Bonde la Ufa, na Pastor Kimbute huko kwengine ni dhahabu, huku ni bonde la Ufa. Sasa sijui wewe kuna nini huko kwako. Nabidi tutafute jina linalotaja milima labda kitu fulani. Lakini kutoka kaskazini mashariki mwa Tanzania, moja ya conference kongwe sana hapa Tanzania. Asanteni wote, tunashukuru wachungaji tulioko hapa, wakurugenzi, treasurer wetu Mzee Mayani. Kazi hii inahitaji sana uelewa wa matreasurers. Kwa hivyo Mzee Manyonyi umebarikiwa sana, maana at least we treasurer wako yuko hapa. Kwa hivyo hao wengine inabidi waende kufanya TMI kwenye ofisi ya treasurer, mahubiri kabisa mazito, ili kuwaongoa matreasurer wao waweze kuielewa. Lakini nashukuru Mzee Mayani yuko nasi hapa. Mzee Kasika, nakushukuru tena kwa mchanganuo huu wa hizi huduma ambazo zimeandaliwa kufanyika. Sasa wapendwa, hatufikirii kuchukua muda mrefu sana hapa, lakini naomba niwaombe mfanye mambo mawili. Jambo la kwanza, ninawapa kazi ya kufanya ambayo nitaomba majibu yake kabla hatujaondoka. Yaani ninapomalizia hotuba yangu ninaomba majibu ya haya maswali mawili, hasa moja, lakini hilo la pili nalo nitalihitaji. Labda nianze na hilo dogo. Kati ya waliovaa t-shirts, nani ni mdogo kabisa kuliko wote? Kwa hiyo ukijidhani wewe umri wako mdogo, tafuta mwingine mwenye kasura kadogodogo kama wewe, fanyeni kikao mkubaliane, hivi kati yako wewe na mimi atakuwa nani? Alafu baadaye, sio saizi, baadaye. Wengine wameshajitoa kwenye hayo mashindano kabisa, hawajaribu hata kuwaza kwamba wanaweza wakawemo. Naona hata kusimama hawataki kujaribu kabisa. La pili sasa, hili la pili ni makini. Kwa maombi ndani ya moyo wako. Kwa maombi ndani ya moyo wako, ni njia gani? Pastor Kasika ametutajia hizi. Ni nini kingine unacho kichwani mwako au unasikia Roho wa Mungu anakunong'oneza kwamba hii nayo ni njia ya kuwafikia wengine na upendo wa Yesu? Na kazia upendo wa Yesu. Ninakazia kabisa upendo wa Yesu, na ninapokazia upendo wa Yesu nataka kutoa tahadhari kwamba mara nyingi tunapowaza juu ya kuwafikia wengine, wazo linalofuata ni kubatiza. Na ubatizo ni kitu kizuri kabisa kabisa, lakini usikiwaze hicho kwanza. Ni jambo gani lingine ambalo ukilifanya kweli, ukisema Mungu ni pendo, apenda watu, huyo unayemfanyia atasema kweli, hilo nalolisema ni kweli kabisa, nimeuona upendo wa Yesu katika hicho ulichonifanyia, hicho mlichonifanyia. Na nitoe tahadhari nyingine, hata kuwaza habari ya conference, habari ya union. Kanisa mahalia unakotoka, kanisa mahalia unakotoka, kwenye lile kanisa unakotoka, hebu piga hapo kidogo, zunguka. Ni nini ambacho unadhani endapo mtakifanya Nuru ya Yesu, upendo wa Yesu utaonekana kwa wale watu ambao wanawazunguka, hata kama haina maana kubatizwa kesho yake au wiki inayofuata au mwezi mmoja unaofuata, lakini watauona upendo wa Yesu. Na mtu mmoja alitoa kielelezo kizuri sana. Hebu waza ni nini ambacho munafanya kama kanisa au mnaweza mkafanya kama kanisa ambacho kinaweza kikawafanya wale watu wanaozunguka katika hilo eneo mlilopo, ikitokea kanisa limechomeka moto, lote limeteketea, wataumia kweli kwamba kitu cha maana mno kimeondoka kwenye jamii. Ni nini? Je, watasherekea kwamba hey, afadhali tulikuwa tunatafuta njia ya watu kuondoka, au watasikitika kwamba sasa wameondoka, hili litakuwaje? Maana tulikuwa tunafaidika katika hili, tulikuwa tunafaidika katika hilo, tulikuwa tunafaidika katika hili, sasa wameondoka, sasa litakuwaje? Huo upendo wa Yesu. Kwa hivyo ukifaulu kuandika kwenye karatasi yako mambo matatu, usiyalazimishe. Kama yataishia mawili sawa, kama litaishia moja sawa, kama ni sifuri inasikitisha, lakini ni sawa, tutafanyaje? Maana ndio ukweli kwamba sioni mimi ambalo tunaweza tukafanya ambalo litausambaza upendo wa Yesu kwa mtindo huo. Baada ya kutoa assignment hizo mbili, wapendwa, ilikuwa mwaka wa 2011. Mwaka wa 2011 ni miaka 10 iliyopita. Mwenyekiti wa General Conference Mzee Ted Wilson alitoa changamoto kwa idara ya vijana duniani kwamba idara ya vijana duniani ifanye kazi na huduma za kanisa za kujitolea zinazoitwa Adventist Volunteers Services, AVS. Nisije nikasahau kusema AVS ni moja ya tovuti ambazo ninakuomba uzitembelee. Kama unaweza kuzitembelea kabla hujalala leo, fanya hivyo. Adventist Volunteer Service, AVS. Kwa sababu hiyo ni huduma inayoratibu shughuli za kimishonari za kanisa duniani, na yeyote atakaye na aje maeneo mbalimbali duniani yanayotafuta wamishonari ambao leo hii wamekaa mbele yangu wananisikiliza. Leo hii wamekaa wananisikiliza. Vyombo vyote vinavyowatafuta wamishonari kama hawa wanaosikiliza leo hapa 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 kabisa Pasiansi, kuna maelezo yamo mule ambayo yanafanana kabisa na wewe. Wanatoa maelezo, tunatafuta mtu wa aina moja, mbili. Ukiyasoma unakuja kugundua ni wewe wanakutafuta. Hawalijui tu jina lako, lakini maelezo yote yameelezwa kule ni wewe, na ni wajibu wako tu ukienda sasa kuandika, nitakwenda, nimeona haya maelezo, ni mimi mnanitafuta, niko hapa, Nitumeni. Akaagiza, ninaendelea na maelezo maana hilo sikutaka nilisahau. AVS. Kiongozi wetu akatoa changamoto kwa idara ya vijana na huduma ya AVS kutengeneza njozi ambayo itapandikiza wazo la One Year in Mission OYIM, ili wazo liingie kwenye nyama, mifupa na damu za vijana. Ile picha tuliyoitaka nadhani tumeipata. Si mnashaurije Mzee Kasika? Kuna haja ya ushauri zaidi ya kwenda ndani ya kanisa? Nadhani ni hivyo tu. Twendeni, poleni. Mwenyekiti wa General Conference Dr. Ted Wilson akai challenge, akaipa changamoto idara ya vijana na ile ya huduma za kujitolea AVS kuingiza wazo hili la One Year in Mission OYIM, kutoa muda wa mwaka mmoja katika kazi ya utume. Hilo wazo liingizwe ndani ya mawazo, nyama, mifupa na mawazo ya vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na ili wazo lilikuwa limejengwa katika misingi ya kiutume, uinjilisti, ushuhudiaji, ili kuwapa vijana fursa ya kuweza kueneza habari hii njema ya wokovu. Mwaka wa 2012 divisions zote duniani ziliombwa kila moja ipeleke kijana kwa ajili ya kufanya majaribio ya hili wazo. Yako mawazo ukiyaandika tu watu wakayasoma ni vigumu kuyaelewa. Kwa hivyo ikaonekana hili likiendelea kuelezwa kuelezwa huenda lisiingie kama linavyopaswa kuwa. Kwa hiyo tukatuma kijana, na kijana huyo akatoka Tanzania Union Mission kipindi hicho.
Amen.
Pastor Kasika alikuwa ni kiongozi, akatupa jina. Tuliomba union zote zituletee majina ya vijana wanaodhani wanaweza kwenda New York, Marekani, wakaishi huko kwa miezi 6, wakafanye kile ambacho tunataka vijana wote duniani wakifanye. Majina yalipochujwa, jina la Tanzania likaonekana lina sifa. Na ukitaka leo kwa vile kuna corona mambo huenda ni tofauti, lakini ukitaka kwenda Marekani na upewe visa kirahisi, uwe mzee ambaye wanajua zimebakia siku chache tu, I will go. Sasa kumpeleka kijana kama yule kijana tuliyempeleka, alipoenda tu kwenye ubalozi wa Marekani mara ya kwanza, no, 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 wezi wakamnyima visa. Kwa hivyo Pastor Kasika ikabidi aanze kazi upya ya kumwombea huyu kijana visa kwa nguvu sasa za ziada. Ikabidi tupige kelele wote division tuandike, General Conference waandike, kuambia ubalozi wa Marekani hii kitu sio cha kawaida. Hata kama mnadhani ni kijana, lakini macho yetu yote yako kwake, na kumrudisha nyumbani wala hatutawapa kazi, tutambeba hata kama tutamfunga kwa kamba. Sisi tunajicommit kama kanisa, atarudi, mturuhusu tu aende aungane na wenzake. Kwa hiyo mara ya pili wakampa visa. Kwa hivyo Jeremia Marwila akaenda huko Marekani akakutana na vijana wengine 12, jumla wakawa 13.
Wakaishi huko kwa miezi 6 kujifunza hili ambalo tunalifanya leo. Kwa hivyo jamani, kama ndio umesikia OYIM kwa mara ya kwanza, taarifa ni kwamba sio mpya, ina umri wa miaka 10 toka ianze. Imekuwepo kwa muda mrefu. Jeremia alienda akakaa miezi 6 na hakika alirudi. Tunamshukuru Mungu kwamba alirudi, na aliporudi tena tulikuwa na Pastor Kasika Songea mwaka wa 2013. 12 ndio tulimchagua. 2013 Januari tarehe 24 alikuwa yuko kule Marekani. Wakakaa mpaka mwezi wa 6. Aliporudi tulikuwa na Pastor Kasika tunaendesha mahubiri Songea, tukamuita aje aeleze vijana ambao tulikuwa nao kwa semina ya uinjilisti kule Songea, awaeleze alichojifunza huko ni nini. Na baada ya hapo mwaka wa 2014 wakatengeneza tena semina nyingine. Kipindi hicho mimi tayari nilikuwa nimetoka kwenye idara ya vijana, lakini nilikuwa niko kwenye hii union mpya kule Dar es Salaam, ambako Jeremia tena akishirikiana na mchungaji Jean Pierre Mulumba Shimanga ambaye nilimpokea ukurugenzi wa vijana kule division. Nilipoondoka yeye ndiye akanipokea tena, nikamwachia huo ukurugenzi wa vijana na akaendeleza hii kazi, akafanya kazi na Jeremia Maluila, wakaita vijana wa division nzima kutoka nchi zote, Kongo, Uganda, wapi, wakakusanyikia kanisa la Mwenge mwaka 2014, akielezea hii njozi tunayoielezea leo ya OYIM. Lakini bado program ilikuwa haiendi. Pamoja na hayo yote yaliyofanyika, ilikuwa haiendi kama ambavyo tulikuwa tunataka. Na moja ya changamoto ikawa tulikuwa na changamoto ya kwenda kukopi kunakili kile ambacho walikifanya kule New York kwa miezi 6, ili tuje tujaribu kukifanya huku Bongo, huku kwa Wabantu. Kile walichokifanya kwenye jiji lile kubwa la New York, tukawa tunajaribu kuja kukifanya huku huku sasa, huku mitaani, kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo kila ukilisukuma lilikuwa haliendi. Kila ukilisukuma likawa linaonekana haliendi. Tulidhani ni sisi tu, lakini tukagundua hiyo ilikuwa ni shida katika divisions zote. Program ilikuwa imegoma kunyanyuka. Ndipo tukasema hebu tujifunze tena hii program. Tukajifunza tena hii program mwaka 2018, tukaita tena viongozi kuja pale Nairobi mwaka 2018 mwezi wa pili. Wakurugenzi tuliwaita wote kutoka ma union, kutoka kwenye ma conference, wakaja na vijana pale Nairobi, tukaanza kutoa unabii mpya wa hili jambo, na unabii huu mpya ukaonekana unafanya kazi. Nao ulikuwa ni kulichukua lile wazo la uinjilisti wa vijana na kulileta kwenye mikono ya vijana wenyewe, wajifunze mazingira walionayo, alafu wao ndio waseme wanataka kufanya nini. Na hiki ambacho ametuambia Pastor Kasika, na hivyo ambavyo angalau vitatu mtatuambia ninapomaliza hotuba hii, ni mwanzo tu wa ili wazo linapokuwa limezaliwa mara ya pili, kwamba sasa hatutauliza kule New York walifanya nini, Hatutauliza kule Nairobi wanafanya nini, hatutauliza kule Kampala wanafanya nini, tutauliza sisi hapa South Nyanza tufanyeje. Na huenda South Nyanza ni parefu mno, chini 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 mpaka kwenye kanisa lako la maharia, kwamba tufanyeje kwa ajili ya kazi hii. Wito ni ule ule, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ule ule utume ni ule ule. Kuna kitu cha maana katika mkanganyiko mdogo uliojitokeza ambao nimejaribu kuuelezea na ninataka nikisisitize hapa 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 hapa. OYIM ni sehemu ya mpango wa kuyafikia majiji na miji mikubwa. OYIM ni sehemu ya mpango wa kuyafikia majiji na miji mikubwa, kwa sababu miji mingi mikubwa haijafikiwa bado, pamoja na kwamba ina makanisa makubwa yenye washiriki wengi, lakini ukilinganisha kwa asilimia bado uwepo wetu namba yake ni ndogo mno. Moja hiyo. Pili, namna ya kuifikia miji ni tofauti na namna tunavyohubiri kule vijijini. Watu wa mjini wanatembea haraka sana, hawawezi wakakaa kwenye kituo kimoja wanasikiliza kitu cha dakika 5. Wanakimbia kwenye miji hii yetu, watu wanakimbia, wanatoka eneo moja kwenda lingine, watu wako busy sana. Kwa hivyo ule utaratibu tuliouzoea wa kawaida wa kuhubiri haufanyi kazi vizuri kwa watu wa mijini. Lakini pia iligundulika tunapotumia zile njia za kawaida kuwahubiri watu wa mijini, tunawafikia tu wale majobless ambao kwa kweli hawana kazi maalum. Kwa hivyo ukienda ukaweka hema mahali fulani, kuna wale ambao huwa wanafurahia kuangalia mazingaombwe. Kwa hivyo wanadhani kwamba kuna wana mazingaombwe wapya wamekuja leo mjini. Hebu twende tuone, labda kuna kamari. Kwa hiyo ni wale watu wasio na ratiba nzuri ndio mtawaokota okota watakuja. Na kuna kipindi tulikuwa tunasema basi labda tutangaze kwamba wale wote watakaobatizwa tutawapa Biblia za bure. Oh yes, walikuwa wanakuja na wanabatizwa, wanapata Biblia, kienda hapo mbele anaiuza, amepata chakula cha mchana. Kesho akija anajitoa tena, anabatizwa. Kwa hiyo ninyi huku namba inazidi kuongezeka, mnazidi kusema hii tumebatiza watu 30, kumbe ni mmoja huyo mmembatiza mara 5. Anakuja anabatizwa, mnampa Biblia, anaenda anauza, amepata chai siku hiyo, siku imepita, alhamdulillah. Kwa hiyo ni aina hiyo ya watu ndio tunajikuta tunawapata mjini, lakini wale watu hasa ambao kwa kweli niwe mwangalifu hapa. Sisemi kwamba hao walalahoi hatutakiwi kusherekea wakimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. No, ukweli ni kwamba hii ni mimi sasa. Hii ni mimi, hii ni theolojia yangu, mimi ninaweza nikakosea. Ukweli mimi naamini kabisa yale maneno ya Yesu kwamba hawa watu waliopigwa na changamoto za maisha watakuwa wengi sana mbinguni, maana wamenyenyekezwa na wamenyenyekezwa na maisha, na wanapomwijia Yesu wanamwijia kwa dhati kabisa, wanataka awasaidie na awape faraja, na wanapompokea hawatanii, wanampokea kwa kweli wanampokea. Hata washiriki tulionao ndani ya kanisa, hao ndio wengi, hao ndio wengi ambao wako kwenye daraja la kawaida tu, ile daraja tu la kawaida ndio wengi tumo humu ndani. Sisi sio mamilionea,
Sisi sio watu tunaoshikilia nafasi za juu sana. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa mamilionea. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa watu wa vyeo vya juu sana. Mambo hayajabadilika sana kipindi kile cha Yesu. Hata kama tunajaribu kuwafikia hilo daraja lingine, bado ukweli unabaki. Hili daraja hili la kawaida wana mwitikio mzuri sana kwa habari njema za wokovu, na wala hatuna haja ya kudharau kujitoa kwao. Lakini wapo pia watu wa yale madaraja ya juu ambao kwa kweli wanamtafuta Yesu kwa dhati. Kina Nikodemo wapo wengi tu, kina Yusufu Arimathaya wapo, na hatutakiwi kukata tamaa kudhani ya kwamba wao ndio sasa mlango wa rehema umefungwa kwao. Tutakuwa tunakosea. Kwa hivyo lazima njia itafutwe, wafikiwe. Mkazo wa OYIM ulikuwa zaidi katika kufikia miji na majiji. Lakini tulipokutana pale Nairobi mwaka 2018 mwezi wa pili, tulikubaliana kwamba ECD, tulijitazama kwenye kioo tukagundua ukweli wa kutisha, ukweli wa kutisha sana. Pastor Paul Mwasia ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa mwenyekiti wetu wa division, lakini pia anashikilia kitengo cha utume ulimwenguni, Global Mission au Adventist Mission, alikuja akatuchorea ramani ya kutisha, ramani ya kutisha. Ramani hii ilikuwa inatuonyesha vijiji vikubwa katika division hii ambavyo havina Mwadventista hata mmoja, kijiji chote. Lakini akaenda mbali kutuonyesha makabila makubwa ndani ya hizi nchi 11 zinazotengeneza division hii, makabila makubwa, kabila zima halina Mwadventista hata mmoja. Sasa hilo likatufanya tupige hatua kwamba sawa, tutashughulika na majiji, lakini jumlisha vijiji vikubwa pamoja na makundi ya watu, people groups, ethnic groups, mbari na makabila ambayo kwa kweli hayana Mwadventista hata mmoja. Ramani ile ilituonyesha nchi ya Tanzania, ilichorwa hapo na sehemu zote za Tanzania ambazo hazina makundi ya watu, makabila au jamaa ambazo hazina Mwadventista hata mmoja, zilipigwa rangi nyekundu. Nilishangaa kwa mshangao mkubwa na kutetemeka kwa hali ya juu kuona nyekundu zilivyokuwa nyingi kwenye ramani ya Tanzania. Nyekundu hizo zote ziko pale na bado tuna wimbo namba 78. Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Utatujia lini ili sisi tulio humu ndani tufurahi, au wa nje achana nao, sisi tufurahi katika ile nuru. Wimbo huo nikaanza kuogopa, maana nikaanza kujiona nilivyo mbinafsi, nikaanza kujiona ninavyofanana na Petro na Yohana na Yakobo waliomwambia Yesu, tuko hapa tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, tuishi sisi hapa, tuishi wote hapa, wote tuishi tu hapa. Habari za huko chini ya mlimani achana nazo. Wale tisa waliobaki watafukuza mapepo, wataponya wagonjwa, sisi tubaki kwenye kautukufu ka hapa juu ya mlima. Ubinafsi huo unatakiwa ushindwe na programu hii ya OYIM. Wakati kuna hiyo changamoto kubwa ya miji ya vijiji vikubwa Na ya makabila na watu ambao hawajamjua Mungu bado iko upande wa kushoto. Upande wa kulia kuna jeshi la vijana ambalo liko hapo, liko tu hapo. Linaendelea na slogan AY win one. AY kila msimu tunakuwa na mpya slogan mpya saa hizi. Hey, hey, I will go. Alafu yeye amebaki hapo hapo haendi. Hey, sijui mtuku nini, I will go. Alafu yeye haendi, hamna, haendi. Sasa labda hatujawaambia mahali pa kwenda. Wakati hayo mawili yamekaa hapo, na kabla sijayaijia hayo nisisitize, ninarudia yale maneno. Jamani, Oyimu ilivyo sasa, Oyimu ilivyo sasa sio mkutano wa hadhara. Program ya Oyimu isitumike kufanya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ni mizuri na tayari ziko program nyingi ambazo zinafanya mikutano ya hadhara. Oyimu sio mkutano wa hadhara. Oyimu inakazia sana kuadopt. Adopt ndio nini kwa Kiswahili? Kuasili. Hicho nacho ni tena kigumu kuliko Kiingereza. Kuasili. Yaani kama mtoto sio wako alafu unamchukua anakuwa kama wako sasa, ya? Ndio unamuadopt, ya? Kwamba vijana wana adopt kuasili huko kijiji. Kwa mfano Pasiansi hapa tunasema lile eneo ni letu, kama alivyosema Caleb, nipe mlima huu. Kwamba lile eneo, kile kijiji, kile kisiwa ni chetu, tutakiombea, tutakifanyia mkakati, tutakifanyia shughuli, sio mahubiri ya hadhara. Tutaenda kama ni kujenga nyumba kama ile tuliyojenga Igombe, tutaijenga huko. Kama ni kufanya matendo ya huruma, tutayafanyia huko. Tutabuni njia zote, tutaenda, tutapatembelea, tutapaangalia, tutabuni, na hiyo itakuwa ndio Oyim program yetu ya kanisa la Pasiansi. Na sisi vijana tuliojiandikisha hapa Pasiansi tuko 15. Hiyo ndio utakuwa mradi wetu kwa miaka 5. Mungu tusaidie. Mnajikita hapo hapo. Hii tabia ya kwenda mnaweka mahema wiki mbili, mmepiga, mnaondoka, hamrudi tena, hata hamjui kinachoendelea. Ni huku tumeshamaliza kutoa ripoti, tulifanya mahubiri tukabatiza vilema sijui wangapi na vipofu, Bwana asifiwe, ndio umeondoka. Huna habari napo tena. Hilo lisiwe sehemu ya Oyimu. Hau kuna makundi ya watu ambalo naona tayari limeshafanywa. Mmetaja watoto wa mama mdogo. Hivi nilisikia hapa, hivi si nilisikia ni hapa Mwanza kwamba wakati wa mlifutarisha watu ile futari. Yaani nyie watu mna akili. Wako wapi wa Kirumba? Hiyo kitu haikufunguliwa kwa damu na nyama, ni Roho wa Mungu mwenyewe aliwapa. Hilo tangazo lilisikika kwenye kamati kuu ya utendaji ya division, na nchi zote zilisema amina. Tukaambiwa, watu wakasema, Tanzania mmetoa wapi wazo hili zuri ajabu?
Lilianzia hapa hapa Pasiansi miaka ya nyuma.
Lilianzia hapa Pasiansi miaka ya nyuma, likafia wapi sasa?
Hapa hapa wanaendelea kulichukua.
Oh, amina, ndio hilo linaendelea. Lilizaliwa humu. Yes. Sasa wapendwa, mawazo ambayo niliwaomba muyaandike kwenye karatasi ndiyo hayo. Sitegemei uanze kuandika kugawanya vijizuu nini bwana wewe. Tumegawanya, sisemi vijizuu ni vibaya, lakini sasa nani ajui kugawanya vijizuu?
Sasa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba tunajua tayari. Sugua akili, Mungu akupe kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye hii dunia. Au kama kimewahi kutokea basi sio kwenye hii dunia unayoijua hii, ulishawahi kukisikia. By the way, hiyo ya kufutarisha watu hapo hapo tu tulipomaliza kikao tuliishaiuza kwenye nchi zingine huko, wameichangamkia kweli, wanaenda nao kuandaa futari, ila tukawaambia angalia, msitandikwe viboko, tafuteni mjue namna ya kuenda, maana unaweza ukaandaa vibaya, watoto wa mama mdogo wakakushughulikia. Kwa hivyo hakikisha unakutana nao, unaongea nao, usipojua ya kufanya, waite watu wa Mwanza wakuambie wao walifanyaje. Maana watu nao wana staili zao, huwezi tu kwenda hivi hivi. Kwa Wahindi. Kwa hivyo mawazo ya kazi ya pekee, na haya hutayasikia kutoka General Conference, hakuna atakayekwambia. Kutoka division hakuna. Hata union wamejitahidi sana kuwaambia ambia hivi, haturuhusiwi kufanya hivi. Ni mawazo tu ya kukuchokoza. Kaeni chini, ikiwezekana ondokeni, nendeni kwenye ng'ambo ya mto, muangaliane, musinzie, muamke mpaka wazo litoke, mpaka mpate wazo kwamba hili sasa, hili ndio lenyewe, hili tutatoka nalo, hili tutatoka nalo la pekee. Hata kama limewahi kufanyika, lakini mnaona hamkulifanya vizuri. Sasa kwa jina la OYIM mnataka mlifanye kwa nguvu, lichukueni. Kama kupanda miti kutawaonyesha watu upendo wa Yesu, lichukueni. Tumefagia masoko, tumegawanya vyakula, tumefanya vyote hivyo, lakini tunachokikataa sasa hivi ni zile project ambazo unaenda una hit and run. Na hizo hapana. Sio program ambayo unaenda unapiga alafu unaacha. Program ambayo utaing'ang'ania kama kupe alivyoshikilia ngozi, utaing'ang'ania hata kama ni kwa miaka 10, utaing'ang'ania. Na ndio maana nimetangulia kusema sio kitu cha kubatiza kesho. Wale mliozoea twende kwa wiki mbili alafu turudi na taarifa ya waliobatizwa, sio OYIM. Sio OYIM. OYIM sio ile ya twende tufanye kazi haraka haraka alafu turudi tumebatiza watu 10. Sio hii, sio hii. OYIM ni program endelevu. Ikitokea mtu amejitokeza kubatizwa, Bwana asifiwe. Lakini hilo sio lengo letu namba 1. Ni kweli wanasema hitaji kubwa kuliko yote ya mwanadamu ni hitaji la wokovu, lakini sio la kwanza. Yawezekana huyu mama asiye na nyumba ni kweli anahitaji wokovu, lakini hitaji lake la kwanza ni nyumba. Asiendelee kunyeshewa na mvua. Kabla hujamwambia Yesu anakupenda, basi mfunikie. Akijiuliza kwa nini mmefanya hivi, mwambie tumetumwa na Yesu, anakupenda. Hilo somo atalielewa kuliko Yesu anakupenda ombi nusu saa nzima, mnaondoka na washangaa. Sasa huyo Yesu mbona hata sina hakika nitakula nini leo? Ndio Yesu, jamani nitakula nini sasa? Uwe na imani mama, uwe na imani. Hey, imani. Hiyo sio OYIM tunayoongea habari zake. Kwa hivyo nisiendelee mbali, niseme wale wote ambao ni heri wafe kuliko kuwaza, OYIM haitawafaa. Wale wote ambao wao ukiwakalisha kwamba hebu kaa chini ufikirie kuliko kufikiria ili umtandike viboko, OYIM sio program yao, hautaweza. Vua tu hiyo t-shirt wape wengine. OYIM inataka watu watakaowaza prayerfully, kwa maombi, kama yule mishonari aliyetulia akamwambia Yesu, give me Scotland or I die. Mji huu wa Scotland ninaomba unipe, Vinginevyo mimi ni heri nife. Na kutafuta njia. Uzuri ni kwamba habari njema ni hii kwamba wote waliojitokeza wakafanya hivi, Yesu aliwavuvia mawazo ya pekee sana. Na unajua tuko hapa kwa sababu ya Harry Fenner na Luther Warren ambao walikubali kuwaza. Wangefufuka leo, sijui wangefurahi au wangehuzunika. Walikuwa hawajui nishani, walikuwa hawajui uniform. Mzigo wao ulikuwa tuchapishe makaratasi, tusambaze habari njema za Yesu. Mzigo wa Harry Fenner na Luther Warren ulikuwa ni OYIM. OYIM. Sasa leo wakija wakatukuta tumejaza mikanda, mifuko imechafuka, alafu tunawasifia kwamba nyie ndio mlianzisha, watakataa. No, sio sisi. Mtuondoe kwenye historia hiyo. Sio sisi. Hatukutaka tuwe na kitu kama hiki. Mafunzo ni mazuri, lakini twende. Sasa hapa kuna hitaji la kazi, hapa kuna jeshi la vijana. Na nataka nimalizie hapo kwa kusema hivi, vijana, Mungu libariki hili kanisa kwa jeshi la vijana. Bara la Afrika ni bara kijana.
Amen.
Takwimu zinaonyesha kwamba nchi ambayo ni kijana zaidi kuliko nchi zote duniani, I mean nchi zote kwenye bara la Afrika, iko hapa jirani kwetu, inaitwa Uganda. Wastani wa umri ule wastani ule wa umri wa watu wa Uganda ni miaka 17. 17 years old. Tanzania haiko mbali, ni hapo kati ya 18 na 19. Ndio hiyo. Bara zima la Afrika wastani ni miaka 19. Kwa hivyo kama una program ambayo haimuingii mtu mwenye miaka 19 kwenye bara hili la Afrika, unapoteza muda. Maana haujali address bara, bado hujashughulika na shida za bara la Afrika. Kama hujashughulika na watu wenye umri wa miaka 19 kwenye bara la Afrika, bado hujashughulika na hilo bara la Afrika. Maana yake nini? Kama vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawajabadilisha style ya kufanya kazi ya Injili kutoka kwenye ile tuliyoizoea na kuja kwenye style hii ya OYIM, hili kanisa bado halijaanza kazi ya utume, bado. Kama idara ya vijana haijaanza, kanisa halijaanza. Maana sehemu kubwa ya nguvu kazi ni vijana, wanajaribu tu kufanya. Yaani hiki kinachofanywa sasa hivi ni kukua tu. Lakini wapendwa, kama tutaichukua OYIM, tutaipeleka makanisani, vijana wakafanya kazi kwa staili hii tunayoifanya, ndani ya miaka michache ijayo patatokea mapinduzi makubwa ambayo hatujawahi kuyawaza. Hata hawa tunaobatiza by the way, wengi wanaingia na kutoka. Hii style hii ya wiki mbili 20,000. Sasa uje tena wiki mbili baadaye, wako wapi? Mahubiri ya hadhara yataendelea, lakini sisi twende tukayaandae ili wale wanaobatizwa wadumu. Tulibatiza miaka kama miwili mitatu imepita Rwanda, watu 100,000 kwenye nchi ya Rwanda, watu 100,000. Ndani ya wiki mbili watu 100,000. Hivi conference hii tuna washiriki wangapi? Roughly.
Kwa hivyo ni kama tulibatiza conference nzima ya South Nyanza. Sasa jamani, hebu tuchukulie South Nyanza ni stadium. Huyo mtu aliniambia mimi amenichallenge mpaka leo. Chukulia South Nyanza yote unaweza ukaiingiza kwenye stadium moja. Wamekaa South Nyanza 160,000 na kitu wamekaa. Alafu twende tulete watu wengine 100,000 waingie kwenye huo ukumbi, nao waingie. Hivi hatutahisi kwamba kuna watu wameingia? Wote mtajisikia kwamba hata hewa ni kama inaisha. Kubanana kutaanza. Sasa mtu mmoja akaniuliza, tumebatiza watu 100,000 Rwanda. Ni kanisa gani ambalo lilifurika sana mpaka ikabidi waweke mahema nje watu wakae? Zero. Akaniuliza swali la pili, huenda hawajui namna ya kutoa zaka. Palitokea mabadiliko gani hata ya sadaka hizi luzi tu, kwamba si mtu anaenda kanisani anatoa kaluzi, sadaka luzi. Ilitokea tofauti kiasi gani? Hakuna, kinyume chake ilishuka. Okay. Tulibatiza nani? Walikuwa ni mapepo? Nani tulikuwa tunabatiza? Walikuwa ni wanadamu? Akasema hapana, walikuwa ni wanadamu, lakini wengi tuliokuwa tukiwabatiza ni wale wale tulionao ndani, wale wale tu. Tunafanya recycling. Huyo umembatiza leo umemfuta, kesho unambatiza tena, huku tunasema kanisa limeongezeka, kanisa limeongezeka. Ni wale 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 wale, na ndio unaweza ukawapata kwa kweli ndani ya wiki mbili. Maana ufundishe hii misingi yetu mipya kwa mtu ambaye hajaijua na umtegemee aielewe ndani ya wiki mbili ya kuelewe na afanye uamuzi. Sisemi haiwezekani, inawezekana, maana Mungu wa miujiza yupo na wengi wa hao wameishashughulikiwa. Na mnielewe, sina shida kabisa na mahubiri ya hadhara, ila ninasema vijana, twende tukafanye kazi ili kanisa linapoleta mahubiri ya hadhara liwakute wale ambao tayari tuliwaandaa. Wakiingia watadumu. Wapendwa, vijana wameitwa kwenda kwenye maeneo ya hatari, na nitamalizia na hili. Nilipo promote AVS, niseme mapema kabisa, miito ipo kila mahali, na ukiingia mule ndani utakuta Wahindi wanaita wamishonari, wa Marekani wanaita, wa Ethiopia wanaita. Siku moja nilienda Ethiopia kijijini huko ndani ndani ndani, Dongoro ndani huko, nikakutana na kijana smart handsome young man kutoka Marekani. Rafiki, unafanya nini huko? Sasa niko chini ya AVS. Unafanya nini? Najitolea. Unajitolea nini? Nafundisha physics kwenye shule hii ya kanisa. Physics? Yes. Kutoka Marekani? Yes. Nikawaza habari ya vijana wangapi ambao ni wazuri kabisa kwenye hesabu tulionao hapa Mwanza, ambao wangeliweza Ethiopia. Tulikaa mezani, wakatuletea chakula kinaitwa injera. Sasa ukisikia hiki chakula ni injera, injera ikiwa mezani, unatamani anayeombea chakula aongeze muda wa ombi, kukuchelewesha kukisogelea. Ni kama lichapati fulani kubwa hivi, karibu Hiki kipande cha meza hapa, theluthi yangu moja hii kubwa, alafu kinabeba kichwani, yanakuwa machapati kadhaa. Sasa unajua nikisema kichwani wengine mnadhani labda kuna sinia chini. Ni kichwani, lichapati linagusa kichwa, ndio limetoka jikoni na yamejipanga mainjera kadhaa, yamebebwa, yanakuja, linawekwa hapo, alafu linatandikwa hapo, ule ulaji wa zamani ambao tulishaacha zamani, lakini basi wanaume mnaizunguka injera hiyo, alafu unapewa kabakuli kako ile sauce, labda ni sosi ya sijui mayai au ya nyanya tu na kitunguu, ile sauce iangalie vizuri ile sauce kabla hujaila kwa haraka, maana yaliyonitokea siwezi kumsimulia mtu mwingine.
Unaweza kuta tena it's an experience.
Sikujua nilivyojikuta niko nje ya nyumba, namna nilivyonyanyuka nikaenda kujiponya nafsi ile. Sikupata mtu wa kunisimulia hii habari, kwa hivyo nikakabidhiwa. Na ukikabidhiwa wanaanza kukwambia, ni wakarimu sana, kula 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 kula, tayari tayari wameshaomba wale, kula. Wa Ethiopia wana jaziba, pilipili iliyomo ndani ya hiyo sauce utazania ndio chakula chenyewe, sosi ndio kiungo, pilipili. Wanasema Wahindi hawawafikii wa Ethiopia kwa pilipili. Kwa hiyo unaiweka hapa sehemu yako, unachukua unakaweka, alafu unakata ile injera. Ni ya baridi, sijui ilipikwa lini, chachu, lakini usalama wake ni kula na ile pilipili, kwa hiyo ile ladha haikusumbui. Kwa hivyo unaingiza. Nilienda na mkurugenzi mwenzangu, tulishindwa siku ya kwanza, lakini ndio chakula kilichopo. Wakatupa kamkate, lakini ile sosi ni ile ile yenye pilipili. Mwamerika na wote wanaokula wanatoa jasho. Hivi unakulaje unatoa jasho? Kukula ni kitu cha kustahili. Na wanafurahi wao, wanatoa jasho, yes yes yes, eat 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 eat. Wanaendelea kula, jasho linawatoka. Sasa inasema huu ulaji tutafanyaje? Lakini ni chakula cha pekee. Nikitoka hapa kwenye hii ziara ya Tanzania naenda Ethiopia, na moja ya vitu ninavyovitamani ni injera. Nililazimika, nilipiga chafya, jasho lilitoka, lakini nikasema Mwamerika anakula injera, mimi jirani hapa nishindwe? Niling'ang'ana mpaka ninaipenda saizi bwana. Lakini nikiwa nje ya Tanzania, nje ya Ethiopia kweli sigusi injera kabisa. Ila nikiingia ndani naanza kuuambia ubongo, ndugu umefika, ndio hapa bwana. Kwa hivyo hapa ni injera tu, una njia na unakula. Mwamerika kijana huyu halipwi chochote, amepewa chumba cha kulala, alafu ameahidiwa chakula na chakula injera, na anakula, anaenda kufundisha physics, na amemaliza muda wake, amerudi nyumbani kwa furaha kwamba nimechangia maendeleo ya kazi ya Mungu. OYIM inahusu wanataaluma wa Adventista, na ndio maana tunawatia moyo vijana wetu waliomaliza university, tembeleeni AVS. Na huenda AVS ni mbali sana. Mwalimu Manyonyi, hivi hatuhitaji walimu? Hivi hatuhitaji mzee Swita? Hatuhitaji vijana wa kutusaidia kusafisha ofisi? Ndio OYIM hiyo. Inaenda zaidi tu ya shughuli za Injili. Tunaweza tukahitaji vijana wetu waje kwenye vyuo vyetu, waje kwenye ofisi zetu, waje kwenye sehemu mbalimbali kama volunteers. Wanajitolea. Ile roho ya kujitolea yenyewe tu inawaimarisha vijana na inaisaidia kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni wasitu imarishe kujitoa huko. Imetosha. Muda wa kuongea habari ya David Livingstone imetosha jamani. Hebu kwenye makanisa yetu tujitengenezee akina David Livingstone wengine. Nenda kwenye AVS. Luka, saizi tunavyoongea kuna kijana wa Kenya yuko Marekani. Hawakupi nauli.
Kanisa linakupa nauli hilo ulilotoka, hilo kanisa lako. Kama ni kijana wa pasiansi, jamani, nimeitwa mimi naenda kuwa mishonari wapi? Papua New Guinea.
Tutampa nauli.
Mzee yuko hapa, unakuja kumuona mzee, nimeitwa kwenda, mimi nimemaliza udaktari Papua New Guinea, walikuwa wanahitaji doctor AVS, nimejaza na sifa zangu, wamenikubali, ninaenda Papua New Guinea ambako wanaume wanavaa sketi. Naenda huko na mimi nitavaa sketi kama wanaume wenzangu, si ni mishonari? Tunahitaji tuwe na mishonari vijana. Itafurahisha sana kupata vijana kutoka South Nyanza wameenda kufanya OYIM Ufilipino,
Wanavaa sketi.
OYIM Kenya, OYIM Somalia, OYIM Eritrea, OYIM Congo, OYIM, na ndio lengo letu. Hiyo ni level nyingine ya OYIM. Tuanze na ya hapa nyumbani kwanza. Kwa hiyo umeona ni wazo pana, ni wazo nene ambalo tunapaswa kuhusika nalo. Wapendwa, baada ya kuyasema hayo, ni seme new approach ya OYIM ni one year in mission, lakini tumesema akiwepo ambaye yuko tayari kutoa miezi yake 6 kwenda kwenye eneo jipya, bado tutaita OYIM. Akiwepo atakayetoa 9, bado tutaita OYIM. Akiwepo atakayetoa miezi 12, bado tutaita OYIM. Lakini OYIM kubwa ni ya hapa hapa kwenye jiji la Mwanza. Kanisa au mtaa au kanda vinaweza vikapanga kuchagua matukio haya, na nashukuru wengi mmeshachagua na kuchagua huenda siku moja kwa wiki, yawezekana isiwe kila siku. Kwenye division yetu waliofanya vizuri sana ni Kongo kule Kinshasa, wameunganisha vijana zaidi ya 200 ambao kila Jumatatu wamechagua Jumatatu wanakusanyika kwenye kanisa kama hapa, wanatawanyika. Wengine wanaenda kusaidia kina mama wenye shida ya watoto wadogo, wanahitaji mtu wa kukaa na hao watoto katika mazingira ya usalama, na wanafanya hivyo. Wengine wanaenda kufundisha mafundisho ya Biblia mahali fulani. Wengine wanaenda kusafisha ofisi mahali fulani. Wameorodhesha vitu vyote vya kufanya. Moja ya maeneo ya kuorodhesha ni kuja kufyeka viwanja vya conference. Njoo mfyeke, muondoe mapoli, fagieni, pangeni mawe. Ni sehemu ya OYIM. OYIM ni yale tunayoyafanya kwenye Global Youth Day, sasa tunayafanya kila siku, kila wiki. OYIM ni Global Youth Day inayoendelea ambayo haiishi. Miji mikubwa, vijiji vikubwa, na mkazo mkubwa ni kupandikiza makanisa. Kwa hiyo tukiamua kwenda kwenye eneo fulani, hatutoki mpaka tupandikize kanisa, tujenge, tuwaachie hao watu jengo, tukae nao, tuwaimarishe. Hata kama itabidi kukaa miaka 5, tutakaa nao mpaka tuhakikishe hili limesimama. OYIM sio ya kukimbia kimbia, inahusisha profession zote, ualimu, udaktari, kila aina. Yawezekana kuvuka mipaka, yawezekana kubaki ndani ya mipaka. Hatimaye tuliweka mkakati wa cost sharing. Yako mengine tutaongea na wakurugenzi, lakini hayo niishie hapo. Unapojiunga na OYIM hutegemei mshahara, ni kujitolea. Hii sio ajira. Hatutengenezi ajira za duniani, hii ni ajira ya mbinguni, na anayelipa ni Mungu mwenyewe. Tunachoomba ahakikishiwe mahali pazuri pa kulala, ahakikishiwe mkate wa kila siku, basi mengine atafanya kazi. Kwenye mpango huu ambao tutaongea na wakurugenzi, Kuna kwa wale wanaosafiri kwenda nje ya maeneo yao watapewa hata hela ya dawa ya mswaki kidogo, lakini sio mshahara. Wale wanaokuja kila siku na kwenda, huenda mkaandaa lunch tu pamoja. Ni kujitolea, ni missionary volunteer. Tulipobadilisha kutoka MV kuja AY, hatukuwa na shida na jina MV. Idara ya vijana bado ni MV. Spirit ya MV haitakiwi kufa. Ni kwa sababu tu ya shida za umishonari ndio maana jina lilibadilika. Kwa hiyo kila mtu anayeitwa mishonari, kipindi kile nchi nyingi zinatafuta uhuru, walikuwa wanamwangalia kwa jicho baya. Kwa hiyo kanisa likasema, missionary volunteer, vijana wetu watazidi kuangaliwa kwa jicho baya, tubadilishe, ikaja AY. Lakini roho ya missionary volunteer inaendelezwa kwenye OYIM. Baada ya kuyasema hayo, itoshe kusema asanteni Northern Tanzania, Pastor Kasika, asanteni sana South Nyanza na conferences zingine ambazo zimekuja hapa. Huo ndio mpango, tumejitolea tayari, twende tukautekeleze. Hofu yangu ni moja, tunazindua alafu tunaenda kulala. Ni heri tusingezindua. Tukizindua namna hii, tusiende kulala, twende tufanye kazi na Bwana atatubariki.